Zangu wapendwa, mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninapenda kuzungumza machache yanayohusu Jubilei Kuu ya mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei kwa sisi wa Kristo hapa duniani. Kama tujuavyo, kila inapotimia miaka 25 tuna sababu ya kufanya maadhimisho, sherehe inayojulikana kwa jina maarufu Jubilei. Miaka 25 inatukuzwa na inapewa heshima kama kipindi cha kuadhimisha na kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu baada ya kujaliwa uzima kwa miaka 25. Sasa Ukristo wetu unatimiza miaka 2025 ya uwepo wa Ukristo hapa duniani. Katika kuadhimisha jubilei hii, tunatarajiwa kufanya matendo na shughuli kadha wa kadha. Mosi, kwanza utafanyika uzinduzi wa jubilei kijimbo. Tumeagizwa kufanya uzinduzi wa jubilei katika majimbo yetu tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2024. Hata hivyo, kwa jimbo la Mbeya, kwa sababu za kimazingira, tutafanya uzinduzi wa jubilei ya miaka 2025 tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni tukio muhimu kwa mapadri wote, watawa, waamini kushiriki. Ni siku hasa tunapofungua ishara za mlango wa neema ambao tunazipata kwenye jubilei ya miaka 2025. Jambo la pili, kila parokia itafanya uzinduzi wa jubilei hiyo mapema iwezekanavyo mara baada ya uzinduzi kijimbo, ili wanaparokia nao waweze kujua kwamba tumeanza rasmi kuishi mwaka wa neema. Tatu, katika uzinduzi wa ngazi zote, waamini wasaidiwe kuelewa umuhimu wa maadhimisho haya ya jubilei. Nne, ujumbe mkuu wa maadhimisho yote ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu anayetupa uzima. Pia ufanyike uhamasishaji wa mageuzi ya kimwili na kiroho, ustawi wa haki na amani kati ya watu na mataifa, uhamasishaji wa maisha ya uadilifu, uhifadhi wa mazingira, uchaji katika ibada na maisha ya kiroho na maendeleo ya ujumla kwa watu. Jambo la tano, kutakuwa na fursa za semina, makongamano na mafunzo mbalimbali kwa makundi ya watu, vyama vya kitume, jumuiya za kikanisa, mashirika ya kikanisa na watu wote, kwa kuzingatia taratibu zitakazowafikia watu kupitia viongozi wao. Sita, jubilei hii inafanyika wakati kanisa lina fukuto kubwa la sinodi ya kanisa. Katika shughuli zote, dhamira ya sinodi ya kanisa itazingatiwa, yaani kulipyaisha kanisa ili litimize vizuri utume wake kwa waamini, Wakristo wa madhehebu mengine, waamini wa dini nyingine na kwa watu wasiomwamini Mungu. Saba, wakati wote wa mwaka wa jubilei, wanakanisa wote watashiriki shughuli mbalimbali za kiibada na kiutume kwa njia ya karama zao, mathalan uandishi, uimbaji, sanaa, ufundishaji, uongozi na kadhalika. Ninapenda kutoa rai kwa watu wote kuwa jubilei ni sherehe na sherehe ni watu. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia majukumu yafuatayo. Mosi, watu wote tutambue kuwa ni bahati kuona mwaka huu wa 2025. Kila mmoja atoe shukrani zake za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyempa fursa ya kuwepo hadi sasa. Pili, shukrani zetu za jubilei Zinaweza kutolewa kwa kuongeza bidii katika sala na kazi, uvumilivu na ustahimilivu katika mateso mbalimbali na kutafuta ustawi wa wote. Tatu, tunaweza kumpa Mungu shukrani kwa matendo mengi ya huruma ya kiroho na ya kimwili. Nne, tunaweza pia kumpa Mungu shukrani kwa kuamua kufanya mageuzi ya kiroho, hasa kwa kuacha kabisa mazoea ya dhambi mbaya na kuishi maisha safi yanayompendeza Mungu. Tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa dhambi zetu sisi wenyewe na sisi wenyewe tuwasamehe waliotukosea. Na jambo la tano, tusherehekee jubilei hii tukishiriki kikamilifu katika utume wetu wa kuinjilisha wengine. Yesu Kristo alituagiza twende tukatangaze habari njema kwa watu wote. Nawatakieni nyote ushiriki mzuri wa maadhimisho ya jubilei yetu ya mwaka 2025. Mwenyezi Mungu aliyemtuma Yesu Kristo atupe uzima tele na atupe uzima huo ili tutumie uzima huu kumpenda, kumtumikia na mwisho turudi kwake kupokea taji ya ushindi.